Mimi naitwa LATY. Shout out sana kwa Tecno Camon 15 ambao wanasababisha mchongo mzima wa kufanya exclusive interview leo na Country Boy toka ameachia EP yake. Hii ni first time kupitia Rick Media, lakini vile vile ni first time toka amejiunga na KondeMusicWorldwide. Yes, niko na Country Boy. Ni aje?
Shwari.
Uko poa?
I'm good. Kwanza now tunaenda kwa Country Wizzy as official name. Yeah.
Yeah, okay, ndo nilikuwa nataka kuja hapo hapo kutoka Country Boy mpaka Country Wizzy. Nini kimesababisha ukachange jina lako?
Ni ukubwa. Siwezi kuwa kijana yule yule. Nadhani mimi nimekuwa mfano mzuri kwa vijana wengi sana. Nimekuwa nikiheshimika mpaka kuitwa father of new generation ni kutokana na hatua ya mziki wangu, jinsi ambavyo nimekuwa inspiration kwa vijana wengi. Pia nidhamu yangu ya mziki wangu, umeelewa? Kwa hiyo sasa tunakuwa boy boy. Mimi sasa hivi ni father. You can see the EP inaitwa Father. Kwa hiyo sasa tunakuwa Country Boy. Ndio maana tukasema tuite Country Wizzy, lakini nimeita Country Wizzy ni neno jina ambalo nimekuwa nikilitease mara nyingi sana kwenye nyimbo zangu, na ni jina ambalo nime combine watu ambao wakiwa inspired katika game yangu ya muziki, nikimaanisha Lil Wayne au Lil Wizzy na Ka Obama aka Ka Wizzy.
Okay, Ka Obama aka Kawizi.
Yeah.
Tukija kwenye EP yako ya Father ambayo uliiachia baada ya kuintroduciwa Konde Boy ama KondeMusicWorldwide. EP ina ngoma 6, lakini katika nataka kufahamu kwanza before tujazungumzia ngoma, mafanikio uliyopata sasa hivi toka umetoa EP yako Mkwanja, kwenye platform ambazo umeuza na vitu vingine, lakini pia kopi ngapi mpaka sasa hivi ambazo zinasoma umeshaziuza?
So far so good. Siwezi kusemea haraka haraka mafanikio kwa sababu tunavyoongea sasa hivi EP ndio kwanza ina wiki moja. Yeah, ina wiki moja nikimaanisha na siku 7 kama sio 8. So lakini mafanikio naweza nikaiongelea kwa numbers. Naona numbers ni nyingi, numbers ni nzuri, idadi ya watu, streams kwa muda mchache sana, naona ni kitu kizuri, naona ni njia kubwa ambayo mapokezi yake so far so good, ni kitu ambacho nilikuwa nakiexpect au nilikuwa nakiomba kwa mashabiki. So hawajani let down. Shout out to everybody, umeelewa bana, unaweza kuona kwa ndani ya wiki Audiomack tayari tuna watu more than 100,000 na kitu. Apple Music pia umomo 100,000 na kitu. Boomplay pia nitawapa details zote, nitazipost pa revenues za watu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na shout out to everybody ambaye ameweza ku make it, kwa sababu sijafanya mimi, ni fans na watu ambao wameweza kupokea EP. Yeah.
Okay. EP yako ina ngoma 6 kama nilivyokuambia, lakini ngoma 4 umefanya collab na ngoma 2 umefanya wewe mwenyewe, lakini maproducer ngoma hizo ni watano. Kuna Ami, kuna S2 Keys. Nataka nifahamu kila producer ameplay, ingekuwa leo sema maproducer 6 ningesema kila producer amefanya ngoma moja moja, lakini maproducer watano, ngoma ziko 6 na collabo ziko 4. Imekuwaje hiyo?
Hizo ni ngoma ambazo zimechaguliwa kwa sababu hao watu producer ambao nimefanya nao ni producer ambao nafanya nao kazi kwa mara nyingi sana. Ukizungumzia Paul Maker, S2 Keys, T Major ni producer mpya ambaye amefanya intro. Ni pia ni kijana wetu, ni familia yangu, nimeishi naye pia. Kuna Young Tune kutoka South Africa, ile ngoma ambayo nimefanya na South Africa Snyman nilifanya South Africa mwaka jana wakati nilivyoenda. Nilikuwa nimeenda kwenye movement ya ATM African Trap Music ambao wanahusishwa wanajafid na kina MT au Ambitious Music. So nilienda kule kwa ajili ya kutafuta collaboration, kutafuta network. Ikatokea bahati tukafanya ngoma, umenielewa? Lakini hizi Ami ndio producer pekee ambaye amepata bahati ya kuproduce ngoma mbili kwenye EP. So wengine wote tumefanya moja moja. Yeah.
Uliandika kwamba ngoma yako moja ya Baba ambayo ulifanya mwenyewe, ama kama sikosea ulifanya mwenyewe, ulifanya na Harmonize. Lakini hivi karibuni alikuja msanii kutoka Nigeria, lakini ukaweka X, it means like kuna collab inakuja ama ni remix inakuja kati yako wewe na SKB.
Skibi ni family, umenielewa? So expect anything from now. Yeah.
Familia ni familia.
Yeah. Familia ipingwi. Si mmoja, one call away. Yeah.
TPP, tabu iko pale pale.
Yeah. Yeah. TIPP, tabu ipo pale pale.
TIPP. Okay.
Yeah.
Why comment hiyo umeiweka kwenye koma baada ya kuposti screenshot kati yako wewe na BowWow? Why comment hiyo uliweka then ukamtag Harmonize? Tabu ipo pale pale kwa nani? Tabu kwa sisi, tabu kwa Hamo, tabu kwako wewe, tabu kwa nani?
Tabu kwa hao rappers ambao walikuwa wanasemaga rap game ya Tanzania haitakuja kuonekana kwenye map. Sababu niliwaambia watu, nilipost caption moja nikaandika muda wa vita, vita ni vita. Vita hii nikamaanisha kwamba sasa tunaenda kuipeleka rap game duniani, tunaenda kuitambulisha, sababu unaonaga tuzo nyingi sana. Mfano tu BET juzi wametoa list ya wasanii, yupo Khaligraph kutoka Kenya, maana yake Tanzania kuna rappers. Sasa mimi ndo naenda kupeleka vita hiyo kitu. Maana yake tabu iko pale pale, wajiandae, tunakuja kuleta tabu. Yeah.
Speaking of kwamba tabu iko pale pale na tabu tunaanza kuiona kwa wiki takriban sasa hivi mbili tunazihesabu. Wiki iliyopita tumeshuhudia Koi Boy, ni mmoja wa wadogo zako ambao umewalea wakiwepo yeye, Young Lunya, Slim Swag na yeye. Ameposti screenshot ambayo alitumiwa na Fat Joe concerning ngoma, though hatujaelewa behind that ilikuwaje na mazungumzo mengine. Lakini watu wamekuja kutafsiri kwamba na wewe baada ya kuiposti ni kama unataka kudhihirisha kwamba ni hey guys, I'm still the bro man.
No. Mi ni bro, hata isipotokea chochote, hata nisinge post, hata isingekuwa ni tayari mimi ni kaka yake, na tayari wewe mwenyewe umeweza kuisema hiyo, maana yake inajulikana. Hizo nyingine ni mbwembwe tu za watu, lakini pia tupo kwa ajili ya kuapprove watu, kuonyesha kwamba rap game ina thamani, you understand? So watu wanapoona kitu, ile pia inatia courage kwa watu wengine kuona like okay, kumbe ina thamani kuliko nikikaa nacho mwenyewe, because watoto wanatamani kumuona Country Wizzy anaenda mbali, wanatamani kumuona Young Lunya anaenda mbali, wanatamani kumuona Conboi au Salmin Swag anaenda mbali, au Moni Central anaenda mbali, you understand? Kwa hiyo ku acknowledge kitu au kuonyesha watu kitu haimaanishi kama unataka kumprove mtu yoyote. Ni kuwapa watu moyo na kuwaaminisha kwamba tunachokifanya kwa support ambayo mnaionyesha inawafikia watu kama hao ambao pengine tunatamani tuwaone siku moja wakifanya kazi na sisi. So ni baraka, ni kitu kikubwa kwetu, umeelewa? Na tumepata positive messages nyingi sana like yes, ndipo hapo tunataka tuone, fungua njia nyingine, nenda huku, na so far so good. Tayari tunaongea na tupo katika na plans za kufanya ngoma, tuko mwishoni kabisa. Nimelifikisha kwa uongozi wangu na yeye pia ametulink na uongozi wake. Kwa tayari inshallah tuombe Mungu, mengine tuwachie wananchi, wananchi kazi ya kuweka bando na kujibu wanachokihitaji.
Yaani umeenda kwenye jibu langu wakati swali ndo lilikuwa linakuja.
Asante sana. Mimi ni professional.
Usifanye hivyo, inabidi tu tuulize kwa faida ambao maybe labda hawakulicatch vizuri. Tumeona BOW WOW amekudm na ukajibu, lakini kwa sentence yake aliyoandika ni kama kuna kitu hivi, kuna kinakuja kati yako na yeye. Yaani amekwambia hilo swala ulifanyie kazi, ni swala gani? Amekupa ushauri ama kuna collab mnaiongelea sasa hivi ama kuna nini ambacho kipo kati ya Country Wizzy pamoja na BOW WOW?
Kwanza ameniambia like tufanye kazi, yeah, because amepata bahati pia kusikiza EP. So akaniambia kuna namna ambavyo anataka tufanye kazi, jinsi ambavyo wana utaratibu wao na jinsi ya ngoma, lakini pia amenielekeza kwanza before that I need to push my music kule. Kwa hiyo akaniambia jinsi gani tutaongea, jinsi tuweze kupush muziki wangu pia ku market industry ya kule. Umeelewa? Kwa hiyo akasema yuko willing nifikishwe kwa uongozi wangu, na yeye pia amenilink na uongozi wake jinsi gani kwanza ku market ngoma zangu kule kabla ya kuanza kufanya collaboration. Yeah, lakini so far so good, collaboration is almost there kwa sababu tayari amesha appreciate kama tunakifanya na yuko tayari kufanya na sisi kazi, lakini sasa hivi anachokiplan anatamani kuona tukipush muziki wetu kule zaidi. Yeah.
Okay. EP yako imechukua muda gani mpaka kukamilika ikaingia sokoni?
Miezi kama 10. Yeah.
So miezi 10 nyuma tayari ulikuwa upo Konde Gang pasipo sisi kujua, right?
Almost mwaka.
Mwaka.
Yeah.
Country Mungu anakuona.
For real.
Okay.
Yeah.
So siku ilikuwa ni introduction tu watu wajue, lakini miezi 10 nyuma kila kitu kimefanyika.
Unajua Watanzania ndio nakwambia, Watanzania bwana, ukiwafuatilia utapoteza muda wako. Sasa imagine mtu ameshindwa tu kujua kwamba tunamtambulisha, sio tunamsign, tunamtambulisha. Utambulisho ni nini? Na kusainiwa nini? Ni vitu viwili tofauti. Mimi nilikuwa nishasainiwa, ulikuwa ni utambulisho, you understand? Kwa nilikuwa pale mwaka mzima. Na mtu yeyote hawezi kusainiwa leo leo akatolewa leo leo, hamnaga vibe hiyo. Hata hao kina Chidi na Kili walikuwa hapo muda pia, you understand? Lakini vitu vinaenda na process. Lazima pia unaposainiwa ujipange, unataka utoke vipi. Kwa hiyo muda wote ambao nilikuwa nimekaa nilikuwa napika EP ambayo leo hii imekuja kutoka, you understand? Kwa hiyo nilikuwa pale kwa mwaka, lakini miezi 10 tuliweza kuipika EP. Yeah.
Kufanya kazi na mtu ambaye ni rafiki yako inakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi wanasema mnaweza mkajikuta mnagombana ila mnashindwa kuambiana. Of course mimi kameramani ni mshikaji wangu. Nikikwambia tukio lilotokea leo Mungu ndo anajua nimelipa. Lakini kanichinjia baharini, yani kama sio bosi. Kufanya kazi na mshikaji wako inakuwaje?
Inategemea na mshikaji mwenyewe yuko serious vipi. Mnaweza mkaifanya biashara ya kishikaji, lakini Konde Boy mara nyingi ni mtu ambaye mimi napenda, kwanza nimekuwa nikijifunza vitu vingi sana before that, before hata kuanza kufanya kazi. Ushikaji wangu kwake nilikuwa nataka ni learn vitu vingi, anafanya muziki wake. Ni mtu ambaye ana energy sana na muziki wake. Anajipush sana, yuko serious sana. Na hata katika kazi zangu pia. Sometimes anaweza taka nishauri mwanangu, na anakwambia kama hutaki poa, kini mind poa, mimi nakuchana ukweli. Ni mtu ambaye yuko straight. Umeelewa? Ni mtu ambaye haleti ushikaji. Ushikaji tunaweza tuka vibe, na kuna muda ana change, anabadilika mwanangu. Tena kwenye kazi yako mwenyewe anakuambia sasa mzee, kama nakusaidia, nakupa wazo la kazi yako na hutaki kimpango wako, lakini nakuchana na utakuja baadaye utaamini maneno yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko straight, ni mtu ambaye haogopi kukuambia for the best. Umeelewa? Mtu mwingine anaweza tukasema, ah, wewe bwana si msanii bwana, unajikuta star, fanya mambo yako, mimi sikuingili. Lakini mtu ambaye yuko pale willing kukuambia kwamba hapa unakosea, hapa siko, Tufanye kazi hii, itafika pale, naona kwa jicho hili, sababu pia naye ana jicho la muziki mzuri tu. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye yuko strictly, urafiki wetu haupo kwenye kazi, urafiki wetu umebaki pale pale kama washikaji. Ndio maana tunaweza kuona tuna hang pamoja hata kama yeye ni CEO wa kampuni, lakini still tupo kama washikaji, yani he's not a boss, unaelewa? Yeye ni msanii mwenzangu, still tunatreatiana kama wasanii, you understand? Ndio maana kuna uongozi juu yake, you understand? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana vision kubwa, hataki kumfanya kila mtu amuone kama yeye ni boss katika kazi yake, umeelewa? Yeye ni msanii na anapenda tuone yeye ni msanii na yeye ni msanii mwenzetu, you understand? Kwa hiyo watu watoe ile mindset ya kusema kwamba labda Country Wizzy amesainiwa na Konde Boy. Mimi Konde Boy hajawahi kunisign. You understand? Mimi nimesainiwa na uongozi. Konde Boy mnavyomuona mkubwa ni kwa sababu ana uongozi, hajaenda mwenyewe. Kwa hiyo maana yake uongozi wa KondeMusicWorldWide ndio uko strong enough kumfanya Konde Boy leo amekuwa mkubwa, kumfanya Ibra amekuwa mkubwa. Kwa hiyo Country Boy leo yuko mkubwa kwa ajili ya uongozi wa management ambayo inamsimamia Harmonize na sio Harmonize. You understand?
Rangi gani unaipenda?
Mimi black.
Cha ajabu ni amevaa red za kutosha, ila upande mmoja ndo nimegundua black, ila socks ni black.
Black.
Okay,
And I'm black.
nyeusi kwako ina maana gani?
Black, I'm black. I'm proud to be black. Yeah.
Tukizungumzia swala la EP, hivi karibuni kupitia Instagram page yake Young Dee aliandika amesikiliza EP zote lakini hajaona kipya, ngoja aachie ya kwake. Wewe na Young Dee mna tatizo lolote?
Kitu sasa ambacho hamjui, Young Dee alipost ile, mimi EP yangu nadhani imetoka siku moja, so obviously hawezi kusikiliza au hajapata muda wa kusikiliza vizuri. Nadhani atakuwa amewalenga watu wengine, sio mimi.
Okay.
Ila ya kwangu saizi ndo anasikiliza, ndo inampa vibe. Na uhakika huo, because he's my young brother. Ni mdogo wangu actually, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa kwenye game, tumepushiana sana, ni nampenda sana, umeelewa. Naamini wazo lake watu pengine wananiona mimi kwa sababu tayari EP yangu inafanya vizuri, lakini ukifuatilia tarehe ambazo amepost ile na ukifuatilia tarehe zangu za EP unaweza kuona zinapishana. Kwa hiyo kuna watu waliowalenga, sio mimi. Mimi mzee bwana.
Zee la kukomesha.
Baba hapa.
Okay. Tukirudi pia kwenye swala la kidogo, unajua wanasemaga utafanya kazi utaingiza hela, lakini kuna mtu akikwambia hey babe, can you stay home? Bana mimi sitaki bana, alafu unajikuta unakaa. Kumudu mahusiano na mtu ambaye yuko nje ya bongo kwako inakuwaje?
Kivipi?
Of course unafahamu mpenzi wako yuko nje ya bongo.
Mimi mambo mapenzi saizi I don't want to focus on that because nime put my energy kwenye muziki. So right now, actually right now sipo kwenye relationship. You understand? Seriously relationship. Nipo kwenye kufocus zaidi katika muziki. Nadhani nahitaji sana watu wa focus na muziki, umeelewa? Nataka ni put my energy. Nadhani sasa umefika muda nilivyosema tunaenda kuipa heshima rap game duniani. Kwa hiyo kwenda duniani mzee inahitaji muda, hutaki kuwa na mtu ambaye atakwambia baby bwana baki kama unavyosema. Mwisho siku safari ataenda nani kule, umeelewa? Na nimeshapewa kijiti, kwa hiyo I have to go, niache mambo yote niende kule kwanza tukafocus tukapambane game yetu kwanza. Yeah.
Apart kabla ya kuja Konde Music, umefanya kazi na watu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Umefanya na wakina Tojo, lakini miaka hiyo maybe tulikuwa tunasikia story unasimamiwa na bro, lakini pia kuna ile kundi la bro wako lilikuwa Kinondoni linaitwaje Riki?
Yeah, yeah.
Lile kina TID,
Mtu che. Ah, ni.
Rada.
Rada Entertainment, yes.
Yeah. Yeah.
Umepita huko kote. Nataka niambie ni mawasiliano yako ama mahusiano yako na hao watu, hasa tukitokea hapa kwa kina Tojo ambako umekuja hapa, wakati unawaambia kwamba hey guys ama bros, sasa hivi nataka nifanye kazi sehemu fulani, mapokeo yao yalikuwaje?
Nikikwambia mwaka automatically ukikumbuka utaweza kujua hapo nilikuwa rooftop. Na maana yake rooftop au John Tojo, shout out to my brother John Tojo, ndiye ndio mtu ambaye amekuwa akiongea na uongozi wa KondeMusicWorldWide kwamba tunataka Country Wizzy afike sehemu hii, tunataka aingie huku, afike pale ambapo tunahitaji, sababu sisi tayari tushaona amefika hapa, tumeweza kumfikisha hapa, amekuwa mkubwa, lakini tunahitaji afike sehemu nyingine. Kwa hiyo unapoongelea Country Wizzy kuwepo hapa, ni John Tojo ndiye ameplay part kubwa, 80% ya Country Wizzy kuwepo. Mimi nilikuwa nimeenda tu kuambia kwamba are you ready or not, umeelewa? Kwa hiyo maongezi yote yalifanyika na my brother Tojo. Ndio mtu ambaye alikuwa anawasiliana na uongozi, kwa sababu mimi pia nilikuwa katika uongozi, kwa lazima viongozi waongee, sababu nilikuwa kwenye mkataba. So ukiona management pia imeamua kukuruhusu uende ukafanya kazi nyingine, wow, tofauti na watu wengine wanahisi labda msanii mwingine akitoka wanagombana au mkataba sio umevurugiana au mara sio umefanya nini, lakini to me management ndio imeamua kunileta hapa kuamini kwamba yes, Country unastahili kuwepo hapa ili ufikishe muziki wako mbele zaidi. Kwa hiyo automatically unaweza kuona Tojo ndio mtu ambaye ameplay part kubwa na yupo na mimi mpaka leo unavyoongea.
Ni mtu ambaye my personal advisor katika muziki wangu, umeelewa? Ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi, ni mtu ambaye anatamani kuniona nafika mbali. Lakini pia family, watu wote wako mimi na mimi pia nyuma yangu wana believe, wanafurahi kuona nimefanikiwa na tunaenda kwenye njia ya mafanikio mengine mazuri. So I'm happy to see everybody's happy katika namna ambavyo nimekulia katika game yangu, sababu mimi nadhani game yangu imekuwa na hatua ya mtu anaweza kaielezea jinsi ambavyo game yangu imekuwa. Nimekuwa nina struggle, nimekuwa niki hustle, nimekuwa nikitafuta nafasi nyingi sana kuweza kumpata huyo Country Wizzy wa leo, you understand? Kwa hiyo they're proud to see like tumefikia hapo, they're really proud. Yeah.
We ni moja ya wasanii ambao wamesainiwa kwenye KondeMusicWorldWide, lakini unafanya muziki tofauti na wengine.
Yani nikurekebishie, mimi ndo rapper wa kwanza East Africa kusainiwa kwenye record label kubwa.
Na ndio ni Okay.
Rapper wa kwanza kusainiwa, manake watu wanaona rap game haina thamani ya kusainiwa, kila siku wanasainiwa watu wa kuimba tu.
Okay.
Manake KondeMusicWorldWide wameona rap ina thamani kubwa kumsaini rapper, umeelewa? Na nakupa vigezo, rap game ndo muziki wa kwanza wa kitajiri. Konde Music imeona hilo, kwa sababu kama unanibishia, ingia hapo, andika wasanii matajiri. Namba 1 ni rapper, namba 2 ni rapper, namba 3 ni rapper, namba 4 ni rapper, namba 5 ni rapper, namba 6 ni rapper, namba 7 Beyonce.
Mbona Beyonce?
Ndo mwimbaji huyo, manake wote rappers hapa matajiri. Kwa manake muziki ambao una biashara kubwa duniani ni rap game. Kwa hiyo wameweza kuipa rap game thamani. Nadhani ni iwe mfano kwa watu wengine watoe ile zana ya kusema kwamba muziki wa rap ni muziki wa kiuni. Muziki wa rap haulipi, muziki unalipa sana.
Ndio nilikuwa nakuja kwenye point kwamba asilimia kubwa ama asilimia ya Watanzania imani yao kwamba Konde Gang kuna waimbaji wengi, lakini umesainiwa rapper peke yako. Wanawaza, je, utafanya zile stunt ambazo zinafanywa ama makikikiki kidogo na wewe mziki wako basi watu waweze kutambua. Lakini apart from that, rap ni kama mziki wa hip hop, tunaweza kusema hivyo. Misingi bado itaendelea kuwepo kwa Country Boy. Kuna ule misingi mitano ya hip hop wanaisemaga, bado itaendelea kuwepo kwa Country Boy ama itakuwaje?
Kwanza unajua tunatakiwa tukumbuke, sipo hapa kwa ajili ya watu wanijue, tayari najulikana. Tunaenda kuutambulisha muziki wetu duniani. Ndio maana nakwambia management ya KondeMusicWorldWide haimwangalii Country Wizzy Tanzania. Mimi Tanzania ni mkubwa bro, wanatakiwa wanisaidie kwa kitu gani?
Madam.
Mimi ni mkubwa, you understand? Mimi ni mkubwa kabisa Tanzania na East Africa. Natakiwa niende global, twende Afrika nzima, dunia nzima, you understand? Ndio vision yao, like Country Wizzy tunataka tukupeleke huko zaidi, umeelewa? Kwa hiyo push yao, energy yao kubwa ni kuipa thamani hiyo hiyo kwamba Country Wizzy yule yule tunataka tukupeleke katika muziki wa nje, kwa sababu tayari mimi game yangu imekuwa ikichulika. Ni watu wengi sana, hata ukifuatilia comments za mashabiki wanasema Country Wizzy bwana, unatakiwa uwe mbele Bongo, basi tu ungekuwa mbele noma. Sasa ile mbele noma ndio Konde Music wamekuja kuitafutia tatizo, like solution yake ni kwamba tumchukue basi tumpeleke kwa nyoko ambapo pale tuko astahili kuwepo. Kwa hiyo I'm proud na naheshimu hilo, kwa sababu isingeweza kuwa wao, pengine nani angeniona, pengine asingeweza kuwepo mwingine, tungeendelea kustruggle na game yetu ya Bongo hapa hapa. Sasa lakini I feel proud, I feel blessed, sababu unaambiwa akiona mmoja kipaji chako au thamani yako kukupush kule, basi wamuona wengi, umeelewa? Kwa hiyo kuliko kutokuona kabisa, so I respect that, na nimeweka katika moyo wangu siku ya kumbukumbu kabisa, tarehe 11. After tarehe 11 kama unakumbuka, ndo September 11, ndo siku ambayo utambulisho wa September 11, unaambiwa ndo ulitokea mlipuko mkubwa.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo na mlipuko umetokea tena Tanganyika na East Africa nzima na Afrika.
Okay.
Yeah.
Swali langu la mwisho kwako.
Yeah.
Namba 23 alikuwa anacheza mcheza kikapu mkubwa sana dunia.
Jordan. Jordan.
Ni swali lenyewe kashalijibu.
Wanaitwa Jordan.
Okay.
Yeah. Mimi napenda basketball.
Nataka unitajie alikuwa anachezea timu gani?
Jamani, si Chicago Bulls.
Okay.
Yeah.
Umetisha.
Mimi nacheza basketball mama. Yeah, mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana basketball.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kunidanganya kwa lolote kwenye basket, labda mpira wa miguu.
Ikitokea kwenye mpira wa miguu umepewa namba, unatamani upewe namba ngapi?
Mimi pale mimi nachezaga kiungo namba 8. Mimi mchezeshaji. Mimi si unaona mchezeshaji anachezesha marapa wote ana set set wanatukochana hivi wewe nani? Najua kila kitu. Kwa hiyo mimi ni mchezeshaji.
Okay.
Mimi ni kiungo kabisa. Mimi huwa sitaki kufunga. Wafunge vijana wangu. Mimi mchezeshaji. Mimi nawafanya wao wanakuwa wakubwa. Mimi ni kama Xavi, Iniesta, wakulungwa hao.
Okay. Okay.
Yeah.
Huyu hapo ni Country Boy kutokea KondeMusicWorldWide. Mimi naitwa LA Double T. Tumepiga naye story nyingi sana. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ile screenshot ambayo aliposti ya Lil BowWow, wengine tulimfahamu kama Lil BowWow, sawa ni BowWow, lakini pia anafanya muziki, lakini vile vile ni mtangazaji. Moja ya kitu ambacho naondoka nacho kutoka kwa Country, anakuambia ukiona mtu amekuona ametambua thamani yako, jua una kitu ndani yake. Shout out kwa Tecno kuhakikisha kwamba picha kali ya kwenye simu yako unaiposti kwenye Instagram page yako, lakini vile vile unashare na sisi kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni Rick Media. Mimi naitwa LATY.